Na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You.
Lakini ukisikia watu kama hawa kina Koech wakiongea hivi, wakisema watu wauliwe, huoni tunafaa tujilaumu? Wale watu wenye waliamkanga asubuhi, na wale wamama wa Kikuyu walikuwa wanasema watu wataamka asubuhi, alafu kuna wazee wengine walikuwa wanasema huyu William Ruto hata kama ni mwizi, tunataka huyo mwizi. Watu wanafaa wajilaumu sana, walitupea shida kubwa sana yenye hatujui itatutake how long kurekebisha. Juu sasa Ruto alichaguliwa, wale watu wenye walichaguliwa na yeye, Tukianzia na huyu Gachagua, tuende wakina Koech, hawa wabunge wote, ni disgrace sana. Kama Wakenya tunafaa tujilaumu, hii shida yote ni sisi tulijiletea, na ndio maana 2027 inafaa tutumie akili mingi sana 2027 tukiamua wale wenye watu tutapea kura waweze kutuongoza. Kwa sababu we can't allow ourselves to be in this situation ever again. Hapana, hatuwezi kuwa tunapea watu kama wakina Koech leadership waweze kutuongelesha vile wanataka, akisema watu wauliwe tu hivyo anyhow, wakijua kuna judicial system ya kuhandle vitu kama hizo za criminal. Unaona, hata constitution hai allow mtu yote kuua anyone, hakuna kitu kama hiyo.
On my kicker tonight, two Kenyans have exercised their freedom of expression and freedom of conscience, as well as right to belief and opinion. Let's listen to them.
Na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill.
Wewe ni ndugu, wewe ni dada ya mtu. Unatumwa kwenda ku abduct mtu ambaye hana silaha, si mgaidi na si mwizi wa mali ya umma. Jiulize hii swali. For how long am I going to be used by this government to continue making the children of other people suffer?
Now, the first speaker, Nelson Koech, is a member of parliament, chairperson of the National Assembly Defense, Intelligence and Foreign Relations Committee, and a man of significant connections to the political power center. The second speaker is new to many Kenyans, including myself. He is called Godfrey Masiaga Kakan Maiyo, a young man who posted his opinion on TikTok, an opinion that earned him a visit by officers of the Directorate of Criminal Investigations, DCI. From his post, Maiyo is extremely upset with the spate of abductions in Kenya, and his sense of justice is unmistakably strong.
A time is coming. You guys will go to abduct someone, and most of you will not go back to the stations alive. Mark my words.
Now, for this admittedly fiery, justice and fairness spirited post, Maiyo was arrested by the DCI ostensibly for inciting violence against the police. Never mind that some of the consequences Maiyo is evoking are divine and unspecified. He is inviting, or is it inciting God, the Almighty, to deliver justice for families of victims of abduction.
The wrath of God will descend upon you, and most of you will not return to the stations alive. Mark my words.
Now, in dashing to arrest this young man, the authorities are yet again missing another opportunity to do nothing but listen. A young man has expressed something he felt so strongly about. What if this is exactly how a million other young Kenyans feel tonight?
How many DCI raids would fix that? Let's reflect. That's my kicker.
Niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
You shoot and kill them. National Assembly Intelligence Committee Chair Nelson Koech now wants police to shoot and kill protesters.
Wakati unaona mbunge chairman wa committee ya defense anasema shoot to kill. The reason why Belgut MP Nelson Koech ako na confidence ya kuorder shoot to kill is because anajua kwa hiyo maandamano mtoto wake hatakuwa. Anajua mtoto wake hana reason ya kuandamana. Anajua mtoto wake akigonjeka atalipiwa ndege aende India. Mtoto wake hasomi in the public education system that has failed. They go to Ivy League schools. Their children do not come to Gikomba, so hatapata cholera. They shop in the mini marts in Muthaiga and the rest. So when he says shoot to kill, the only people in his mind, it's you and me. People who are suffering here, you can barely manage your daily life, and that is the person he's targeting. That member of parliament is an enemy of the people.
Makuzo, sahi kusota ni kujitakia. Pita police station, kula yako moja ya mguu, endea pesa ya walemavu, rudi kwa nyumba, keti kama mwenyekiti. Si uko na wheelchair? The economy is doing wonderfully. It is wow.
The National Security Chairman has suggested an order of shoot to kill. Now, he's actually arguing that the order of the president yesterday of shoot the leg is not really appropriate. It does not hold any water. It only makes sense when you shoot somebody to kill if they feel like anarchy is the way to go. I mean, now, he has also reiterated that there is no way somebody can take advantage of the maandamano to destroy other people's businesses and expect to go scot-free.
If you haven't watched this video, this is Nelson Koech, the MP of Nandi, and he speaks very passionately for about 2 minutes without even blinking, talking about how he's backing up what Ruto said, that the police should shoot looters and people who are approaching people's businesses and attacking the police. This seems to be the agenda they're pushing now. They are radicalizing the police for a very specific reason, and that reason is that they are afraid. These people are very scared. They are losing power, they are losing relevance, and people don't trust. So they're radicalizing the police because they are really their last line of defense. Like if the police switch sides, this whole thing would end. But you know, police have to follow orders. They are taught to follow orders. So lazima wachoche ndo they protect themselves. But I'll say, like I've always said, shooting or arresting or abducting the protesters is not the solution to the problem. The problem is not solved. And since these guys are not fixing the problem, they will reach a point the police themselves are going to turn on them. Walai, walai, inakam. These people are not fixing the problem people are fighting for. And the police are just regular people. Pia hao watachoka.
Sisi kama upande wa upinzani, we've got no reason whatsoever kwenda kuambia ati magoons, hata tuna fedha ya kwenda kuhire magoons ati wakuja waingie kwenye maduka za watu na waharibu. Hii ni biashara ya watu ambao wako ndani ya serikali. Wale ambao sijui, siwezi kusema kwamba labda rais anahusika, lakini unajua at the end of the day the buck stops at his door. Kama kuna watu ambao wanafanya mambo kwa jina ya rais ama kwamba hii ni utawala wetu, lazima tuidefend. Nimeona mbunge mmoja, sio Belgut, chairman wa defense committee, akisema kwamba hii utawala lazima wailinde na lazima ikuwe ya two term.
Actually, yeye amesema kama ni sio shoot tu kwa legs, shoot to kill yeyote ambaye anakuvamia.
So naona Kila mtu anaanza kutoa amri yake, shoot to kill, shoot to kill. But the day itakuwa ni mtoto wako ambaye amepigwa risasi kwa sababu kulikuwa na amri ya shoot to kill, watu wataamuka kwenye usingizi. Maana wewe unajua kwamba hiyo amri umetoa inaenda kuua mtoto wa mtu mwingine, sio mtoto wako. Your children are cushioned. Yeah? Watoto, mtoto wa waziri, mtoto wa MP, hakuna wakati atapatikana kule kwa barabara. Kwa hivyo ile order ya shoot to kill haitamwathiri yeye. Lakini wewe jiulize kama ile order umetoa itakuja kuathiri mtoto wako.
Kweli kweli utasimama na hiyo order useme kwamba shoot to kill, na piga tu mpaka uue, sio kupiga mguu vile rais amesema, asema hapana, piga mpaka kichwa mtu afanye nini, mtu aage. Ni kwa sababu kuna watu, vile nilikuwa ninasema, ni kwamba kuna watu ambao wamejiweka outside the society that are operating above it. Ile problem ambayo Wanakenya wanapitia hawa haiwahusu, hawa wako kule juu. Ndio naona mtu anasema shoot to kill na anacheka.
Kwa nini ukasirike nikiandamana, nikielezea mzee? Aidha wewe uko na akili punguani. Kama mimi nataka kuandamana, miguu si yako, mdomo si yako, unakasirikia nini? Kama uko na mental problem, peleka kwa nyumbani. Baada ya kushinda kutusumbua hapa Nairobi, Bunge power. Nataka tuelewane. Mimi nataka kuandamana. Wewe ukiona kama maandamano yangu haifai kwako, wewe uko satisfied. Kaa kwa nyumba yako, wacha mimi niendelee na mambo zangu. Kwa sababu mimi ndio nimefinywa na mimi ndio najua mahali ambaye nafinywa.
We have four arms of the government. An unfunctional judiciary, which has a chief justice, an executive full of flower girls and class 4 dropouts, a legislature full of looters, and the Gen Z, who actually want to reason with the government, but they don't want. Kujeni mnipige. There is no way tutakuwa tunawatuma mnaenda kufanya upuzi na ushenzi huko and then you come back. Kwanza, the head of state is playing a tribal card. It is not 1990. Ati mnachukua goons mnapeleka in specific places that have a specific tribe and you think we'll buy it. We tulisoma bure wakati wa Kibaki. Don't try stupid things.